GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677 066551 au alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Hello mtazamaji wa Global TV, hii ni exclusive interview na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kinondoni kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Maulid Mtulia, ambaye tutapiga naye story mbili tatu, lakini pia kuna vitu ambavyo tutataka viweke sawa. Mheshimiwa,
Naam, nzuri sana.
hii ni mara ya pili ama tatu if I'm not mistaken kufanya mahojiano nawe.
Ni kweli kabisa na enjoy sana kufanya mahojiano na wewe.
Asante sana. Watu waishie kukuambia kwamba unataka kufanana na Mheshimiwa Mahmoud aliyekuwa RC wa Mjini Magharibi Zanzibar. Yaani hata the way unavyoongea nini mapozi.
Watu wanasema binadamu wawili wawili, inawezekana.
Na mimi ni mtu wangapi kukufananisha?
Wewe utakuwa ni mtu wa kwanza.
Mtu wa kwanza. Bwana, watu tu hawakwambii.
Kweli kabisa.
Okay, sawa. Hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Asante sana, asante sana, nashukuru. Na kwa kweli ni jambo la kufurahi kama tunafanya kazi, wananchi wanaona na tunapata hongera kama hizi, tunashukuru sana na tusaidia kuongeza kasi.
Okay, sawa. Inasemekana kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kama mkuu wa mkoa wa hapa ni kama vile amechukua nafasi yako, tukizungumzia kwenye jimbo lako hili la Kinondoni. Maana yake ni mtu ambaye ikitokea matukio na nini anaonekana, yaani jina lake ni kubwa kuliko wewe mbunge. Hii imekaaje?
Kwanza anastahili kuwa na jina kubwa kuliko mbunge kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu wa mkoa, na ninapotokea majanga kama kiongozi kwanza wa kamati ya ulinzi ya usalama ya mkoa, lakini kiongozi wa serikali wa mkoa, basi anawajibika kwenda katika majanga yoyote yanapotokea, na wakati mwingine majanga mengine yanatokea mimi nikiwa bungeni. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa kuchukua hiyo nafasi, lakini hii haiondoi nafasi yangu kama mwakilishi wa wananchi Kinondoni.
Je, ni kweli Makonda amefanya kazi kubwa sana wilaya ya Kinondoni kuliko yeye ambaye ni jimbo lako?
Kazi zetu zinatofautiana, lakini nakubali amefanya kazi kubwa, kwa sababu kufanya kazi kubwa Kinondoni katika jambo zuri kwa mkuu wa mkoa, lakini kila mtu na majukumu yake. Mimi ni mwakilishi wa wananchi na jukumu langu kubwa la msingi kabisa ni kwenda kupeleka mawazo ya wananchi bungeni, lakini pia kazi yangu nyingine ni kuhakikisha napeleka mawazo yao kwenye kutunga sheria pale bungeni, lakini pia napeleka mawazo yao kwenye kuhakikisha kusimamia ugawaji wa keki ya taifa, na mimi kuhakikisha watu wa Kinondoni wanapata sehemu yao. Na katika hilo najisifu kwa kweli, nimefanya kazi nzuri sana, nimesimamia vizuri ugawaji wa keki ya taifa kwa watu wa Kinondoni, na imepelekea tuna soko kubwa la Magomeni, imepelekea tunajenga soko kubwa la Tandale la bilioni 9, Magomeni bilioni 9, na naweza nikajisifu mwaka jana katika miradi mkakati nchi nzima ilipitishwa miradi 18 na Kinondoni tulibahatika kupata miradi miwili katika halmashauri zaidi ya 180.
Ulikuwa mbunge wa Kinondoni kupitia CUF na baadaye ukahama chama cha CUF na kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM na ukashinda pia uchaguzi tena ukaendelea kuwa mbunge wa jimbo hili la Kinondoni kupitia CCM. Unadhani ukijitathmini kwa nafasi ambayo ulikuwa nayo ndani ya jimbo hili la Kinondoni ukiwa CUF na hata sasa hivi CCM, ukijitathmini unaona ni kweli umewatendea haki wananchi?
Kwa kweli nimewatendea haki. Nimewatendea haki, na tathmini ninayoifanya wakati mimi naingia katika nafasi hii jimbo la Kinondoni, kulikuwa na baadhi ya kata hazina zahanati, kata takriban kata 3 zilikuwa bado hazina zahanati, na tumeshajenga zahanati ya Magomeni. Hii hapa ya chini inaitwa Ndugumbi. Kwa hiyo zahanati ya Magomeni tumejenga zahanati Makumbusho, na katika zahanati zote nimetoa pesa katika mfuko wa jimbo, na Makumbusho nimetoa zaidi ya milioni 92 kuhakikisha napata zahanati. Lakini vile vile tumeongeza kituo cha afya Kigogo. Kigogo walikuwa na zahanati ndogo, tumejenga kituo cha afya. Lakini vile vile pale Mwananyamala hospitali kulikuwa na jengo la bima pale, Limekaa miaka mingi, tumetia pesa pale zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya kukamilisha jengo lile la bima. Hiyo ni sehemu ya afya tu, lakini ukienda kwenye sekondari, tulikuwa kata ya Mzimuni hatuna shule ya msingi, shule ya sekondari, tumepata shule ya sekondari. Kata ya Magomeni ilikuwa haina shule ya sekondari, tumepata shule ya sekondari. Kata ya Tandale ilikuwa haina shule ya sekondari, tumechukua shule, tumetengeneza shule ya sekondari Kijitonyama, kwa sababu kuna eneo na watoto wa Tandale watakwenda kusoma Kijitonyama. Na sasa hivi tunahangaika na kata ya Kinondoni, tumeshaweka pesa kwa ajili ya kujenga zahanati Kinondoni ambayo ndio itakuwa kata ya mwisho kumaliza, zote zitakuwa tayari na zahanati, lakini vile vile na kujenga sekondari katika kata ya Kinondoni. Kwa hiyo unaona kwamba tumefanikiwa. Ukija kwenye mabarabara, mimi sisemi, wewe ndio shahidi. Ukipita kata ya Kijitonyama kwa Makumbusho na kata ya Makumbusho utaona, ukienda kwenye kata ya Mwananyamala barabara utaziona hapa kuanzia nyuma hapo sehemu za Mkwajuni, ukienda Tandale utaona vibarabara tumejenga mpaka maeneo ambayo kwa kweli kwa jicho la kawaida huwezi kuamini kwamba tunajenga barabara, tumejenga barabara za zege. Lakini ukienda hapo Magomeni unaona michepuko mingi tumetengeneza kwa rami. Ukienda kule Ndugumbi utaona barabara kile cha kwenda sokoni pale anaitwa barabara Argentina tumejenga vizuri. Ukija hapo kwa Manjunju kuna barabara inakatisha pale inaunganisha kati ya Tandale, Chama na Manjunju, na tumejenga barabara nyingi, na tunaamini tukija katika awamu ijayo tutamalizia katika hizi kata ambazo hazina mtandao mkubwa wa barabara na kuhakikisha tunajenga barabara kama tulivyojenga huko. Lakini vile vile ukija kwenye mambo ya mazingira, unaona mto Ng'ombe au mto Sinza tunajenga, tumeshamaliza daraja pale hapo kwa Mama Salma Kikwete, tunajenga daraja la Mtogole, tumejenga daraja hapo kwa Manjunju, tunajenga daraja kwa Harubu, tunajenga mto wenyewe, tumelipa fidia kwa wananchi, mambo yanakwenda vizuri. Sasa hivi tunapambana kuhakikisha tunajenga mto Msimbazi kwa ajili ya kata ya Kigogo, kata ya Mzimuni na Magomeni na kata ya Ananasifu. Mto Msimbazi tukiujenga na tukijenga mto Ng'ombe, maana yake swala la mafuriko Kinondoni itakuwa history. Hapo sijazungumzia mikopo ya wanawake, vijana na walemavu. Manispaa yetu, mkurugenzi wetu tunampongeza sana, tumekubaliana naye kwamba ile 10% ambayo inaenda kwenye mapato inatokana na mapato ya manispaa Kinondoni iende kwa vijana, wanawake na walemavu, inakatwa by automatic. Kwa hiyo mwaka huu tumetimiza zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya kuwagawia vijana. Kwa hiyo maana yake ni mambo yanafanyika.
Okay. Okay, Mheshimiwa. Unamzungumziaje Salum Mwalimu kama aliyewahi kuwa mgombea mwenza wa jimbo hili la Kinondoni?
Salum Mwalimu kwa kweli, lugha nyepesi nasema aliingia choo cha kike.
Aliingia choo cha
Aliingia choo cha kike na ni haramu mwanaume kuingia choo cha kike. Kwa hiyo sasa maana yake alifanya jambo ambalo hakuwa na sifa ya kulifanya. Salum Mwalimu kugombea Kinondoni ni kutafuta kujitia aibu. Naamini Salum Mwalimu kama akigombea jimbo la Kikwajuni anaweza akafanya vizuri zaidi kuliko kugombea Kinondoni. Nafikiri walimshauri au kuwa wanampenda.
Nimetoka kuzungumza naye, amesema kwamba kuna kipindi ulikuwa unaumwa na akawa amekupigia simu kwa ajili ya kukupa moyo na kukutia moyo na kukupa pole. Ni kweli na ilikuwaje? Inaonyesha mna mahusiano mazuri.
Kitanzania tuna mahusiano mazuri. Salum Mwalimu ni kiongozi wa chama cha upinzani na mimi ni mbunge, kiongozi wa mwakilishi wa wananchi, na ukiwa mbunge ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, unakuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, unakuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa, unakuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa chama taifa. Kwa hiyo na mimi ni kiongozi. Kwa hiyo mahusiano yetu ni mahusiano kama ya viongozi wawili. Lakini kwanza kuna watu wanachanganya. Kuna watu wanaamini baada ya uchaguzi mimi niliumwa, jambo ambalo sio kweli. Baada ya uchaguzi kwa kuumwa na nilienda nikaapishwa vizuri. Kwa hiyo kama mtu anasema baada ya uchaguzi niliumwa akanipa pole, sio kweli, nilikuwa na afya nzuri tu. Lakini
Hakukupigia, alikupigia simu ama hakukupigia simu?
hapana, Salum Mwalimu hajanipigia simu. Si kweli. Mtu mzima haambiwi muongo, lakini hakusema kweli. Kwa hiyo lakini nilishasema katika hivi siku za karibuni kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 13, 19 Aprili mpaka 13 Mei, nilipata shida ya kuugua maradhi ya kuambukizwa maradhi ya corona, na nilikaa Dodoma kule katika kituo cha Mkonze. Na baada ya hapo tarehe 13 nikaruhusiwa nikatoka nikiwa na afya njema, nikaenda bungeni. Mpaka sasa hivi nafanya kazi zangu vizuri, naendelea vizuri na afya njema kabisa, nafanya mazoezi kabisa sana.
Safi sana. Mtazamaji wa Global TV, ni kweli tulisikia naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson alitangaza kwamba kuna mbunge mmoja ambaye Amekutwa na maambukizi ya virusi vya corona, lakini ilikuwa imewekwa kama kwenye bracket na hatukuweza kutangaziwa na hakuna aliyejua kwamba ni nani zaidi ya wenyewe kama wenyewe viongozi wa juu. Lakini leo mheshimiwa ameweka wazi kwamba ndiye alikuwa ni yeye na aliweza kuexperience ugonjwa na maumivu na kadhalika, lakini sasa hivi anamshukuru Mungu. Tunaelekea katika uchaguzi.
Nitatia nia kugombea hapa hapa.
Hapa hapa hutaki kwenda.
Mimi ni mtetezi, mimi natetea jimbo.
Ikitokea Salim Mwalimu Ikitokea Salim Mwalimu anarudi hapa, umejipangaje kukabiliana naye? Kwa sababu kipindi kile mambo yalikuwa ni makubwa, mvutano ulikuwa ni mkubwa, mtikisiko ulikuwa ni mkubwa sana kampeni zenu.
Ajue kwamba kipindi kile kwamba alikuwa anasaidiwa, lakini hapa tutabaki mtu mbili. Tukibaki mtu mbili hakuna kukimbia hapa. Nitampiga kipigo cha paka mwizi. Na ajue kwamba tutabaki mtu mbili. Si unajua sisi kimtaa mtaa kwa lazima bana mtubie, mtubie, mtubie. Kwa hiyo maana yake akitia timu hapa unajua ataonana uso kwa uso na Maulidi Mtulia. Hakuna mtu tena wa kumsaidia.
Mwisho, unawaambiaje watazamaji wa Global TV na wapiga kura wako, kwa maana ya wote ambao wamekuamini na sasa hivi bila wao usingekuwa mheshimiwa?
Kwanza niwaambie kwamba kazi walionituma nimeifanya kwa uaminifu mkubwa. Nimeifanya kwa sababu kama mbunge kazi yangu ilikuwa ni kuwawakilisha, nimewakilisha vizuri. Na bahati njema mimi Kinondoni shida zao sisimuliwi, ninaziishi. Mimi ni mbunge ambaye najua shida za watu wangu. Matatizo yao ndo matatizo yangu. Shida zao ndo shida zangu. Mimi ni mbunge ambaye mtoto wangu wa kwanza amefariki katika hospitali ya Mwananyamala. Kwa hiyo ninajua matatizo ya hospitali zetu na afya zetu. Mimi ni mbunge ambaye nimeishi mabondeni, nimekaa Tandale, nimetuta mchanga. Kwa hiyo unapozungumza watu mabondeni wanapata adha gani, mimi ni mbunge ambaye naelewa. Mimi ni mbunge ambaye nimeishi katika jimbo hili zaidi ya kata 5. Kwa hiyo najua mazingira. Nimesoma Tandale Primary School. Shida za wana Kinondoni mimi sitaki kusimuliwa. Ninazijua mwenyewe, ninaziishi, kwa hiyo ninawakilisha vizuri. Lakini kazi yangu nyingine ni kuhakikisha na kwenda na kisu kikali katika mgao wa keki ili nipate pande kubwa niletewe wana Kinondoni wapate kuenjoy. Na kwa kweli nimeonyesha mfano mzuri, naweza kupambana kuhakikisha watu wa Kinondoni wanapata, na ninawaahidi makubwa endapo chama changu kinipa fursa, endapo chama changu kanifanya nipeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi, basi waniamini, nitawafanyia kazi kubwa sana.
Mtazamaji wa Global TV, hii ilikuwa ni exclusive interview na Mheshimiwa Mtulia. Mbie tu kwamba kupitia Global TV, yes, miradi yote ambayo amezungumza, yote ambayo amesema ameyafanya, mimi na crew yangu nzima ya Hodi Jimboni basi tutakuonyesha kwa vitendo kama kweli anachokisema ni kweli. Lakini tumeona ameweka bayana tofauti za hapa na pale, lakini ametuhamasisha tuendelee kutafuta watu wengine. Sikiliza, nani unataka tukuletee kupitia exclusive hizi? Kiongozi gani ambaye unataka tumweke mtukati? Drop comment yako hapo chini na mambo yatakuwa fresh kabisa. Kumbuka kuna mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, na upande wa Twitter tunatumia Global Habari. Mimi naitwa Catherine Kahabi, the CK mwenyewe, nyuma ya kamera nikiwa na Jimmy, and this is Global TV.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152.